La Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yesu alimwambia Nikodemo, hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani Mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo Mwana wa Adamu anabudi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Mungu ni mwema. Bado anatunga malengo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Mungu ni mwema. Bado wakina baba, haleluya. Ndugu zangu, tumepata neema na baraka ndani ya parokia yetu, lakini zaidi leo ndani ya kigango chetu cha Tungamalenga, neema na baraka ambazo zimebebwa juu ya msalaba huu mtakatifu wa Ija au msalaba huu mtakatifu wa Jubilei 2025. Tumshangilie Mungu kwa makofi. Ndugu zangu, msalaba ni bendera, ni bendera ya ushindi aliyoipeperusha Yesu dhidi ya shetani, na sisi wanadamu akatuweka tukawa huru. Na ndio maana leo tunamshangilia na tunamsifu huyu mkombozi aliyetuweka huru. Tumshangilie. Ndugu zangu, Msalaba ni altare ambayo juu ya altare hiyo Bwana wetu Yesu Kristo alikubali atolewe sadaka juu ya hiyo altare ili sisi binadamu tuweze kupata wokovu. Kwa hilo pia tumshangilie Kristo. Katika Injili tuliyoisikia, Mungu anasema aliupenda ulimwengu, na kwa sababu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo ili aweze kutukomboa sisi binadamu. Kwa kweli ni upendo usioelezeka, ni upendo usiokuwa na kikomo, ni upendo unaozidi upendo. Makofi kwa Yesu. Mtakatifu Paulo anasema yeye katika dunia hii hajaona kitu cha kujivunia isipokuwa msalaba wa nani jamani? Wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na sisi kwa kweli tunajivunia hilo, na ndio maana tumeupokea kwa shangwe, tumeupokea kwa furaha, tumeupokea kwa vifijo, kwa sababu ni ukombozi wetu, ni kwa sababu ni ushindi dhidi ya shetani. Ndugu zangu, katika maisha yetu ya kawaida sisi binadamu, vitu vyenye thamani, vitu vyenye hadhi kubwa vinatunzwa, vinaheshimiwa, na ndio maana sisi msalaba kwetu ni chombo chenye heshima kubwa, ni chombo chenye thamani, na ndio maana tunakiheshimu, na ndio maana tunakitunza, kwa sababu ni chombo ambacho kilituletea sisi wanadamu nini jamani? Wokovu. Tunautunza. Tuache hao wengine ambao wanasema sema kwamba sisi Wakristo wa Katoliki tunaabudu sanamu. Sisi hatuabudu sanamu. Sisi hatuabudu msalaba, bali tunaabudu wokovu uliotundikwa juu ya nini jamani? Juu ya msalaba. Tuabudu msalaba. Lakini ukitaka kuangalia katika hali ya kawaida, hata sisi wenyewe binadamu ni masanamu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alisema tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine hata sisi ni masanamu, lakini sisi hatuabudu msalaba, bali tunaabudu wokovu uliotundikwa juu ya msalaba. Ndugu zangu, hata ninyi wakina mama mpo hapa nyumbani, hata sisi wakina baba, pengine sahani zile ambazo tunatumia kuwekea chakula, ugali, wali, viazi, hii sahani tukishatumia kile chakula, jamani, tunatupa jalalani? Hapana. Sahani hii tunaiosha vizuri, tunaipukuta na tunaitunza wapi jamani? Kabatini. Kwa wale wenye makabati. Kwa wale ambao hawana basi tunaweka kwenye kikapu. Lakini tunatunza kwa sababu tunajua ni chombo ambacho tunabebea kitu chenye thamani kinachotuletea sisi faida. Kwa lazima tuheshimu na tutunze msalaba. Ndugu zangu, msalaba ni chemchemi ya uhai wetu sisi binadamu katika maisha yetu ya kiroho. Hapa tunapata chemchemi za aina nyingi kwenye msalaba. Chemchemi ya kwanza tunaipata kwenye msalaba, ndugu zangu, ni nguvu ya Mungu iliyojificha juu ya msalaba, ili sisi binadamu tuweze kuwa salama. Kwa hivyo hapa pana nguvu ya Mungu.
Na tusithubutu kufanya mchezo. Kuna nguvu ya nani jamani? Ya Mungu hapo. Na kama kuna nguvu ya Mungu, basi sisi leo wana Tungamalenga tumepata nafasi ya pekee, tuichukue hiyo nguvu ya Mungu iweze kufanya kazi kwenye familia zetu, kwenye maisha yetu na kwenye kazi zetu za kila siku. Tumuombe Mungu atupe hiyo nguvu leo tutakapokesha na huu msalaba mtakatifu. Ndugu zangu, kwa sababu mnakesha nao leo msalaba, katekista atawaeleza zaidi na zaidi kuhusu msalaba. Lakini tukumbuke sisi Wakristo hatuna kitu cha kujivunia isipokuwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na sisi Wakristo wa Katoliki, sala zetu zote kwa kweli zinaanza na nini jamani? Na ishara ya msalaba. Ndio bendera na ndio alama yetu sisi Wakristo wa Katoliki. Kwa hiyo tujivunie, lakini sio tu tujivunie, msalaba uwe sehemu ya maisha yetu sisi Wakristo wa Katoliki. Sali katika maisha yetu, msalaba una nguvu. Basi ndugu zangu, kwa sababu tunakesha na msalaba, muombe Mungu.